Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Kwa mara nyingine, mpendwa ndugu yangu, naja tena mbele zako popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki, uwe kwenye chumba chako, uwe nyumbani, uwe kwenye gari, uwe sehemu yote ile ambayo unasikiliza kipindi hiki, na kuomba kwa ruhusa yake Luba kwamba usikilize mafundisho haya na yataenda kukusaidia zaidi sana katika maisha yako ya kiroho. Mpendwa, naendelea kumshukuru Tete ambaye ananipatia uwezo, anayenipatia nguvu za kuja tena kwa mara nyingine, sio kwa mapenzi yangu mimi, lakini kwa mapenzi yake, ili twende kuongelea yale ambayo yaliyokuwa yamefichwa kila wakati. Na nasema kila wakati kwamba haya mafundisho nayoyatoa mimi sio ya kwangu. Mimi pia ni mwanafunzi, maana mwalimu ni mmoja tu. Mwalimu ni Zulula Zulula 100. Ndiyo mwalimu wetu. Maana pembeni yake hakuna mwalimu mwingine. Sisi sote ni wanafunzi, na yale ambayo tunayoyasikia ndio tunakuja kuwapatia. Maana siwezi nikajidai kusema kwamba mafundisho haya ni kwa uwezo wangu, aidha ni akili yangu, aidha mimi najua. Nitakuwa nasema uongo. Na wakati nitakapokuwa najitukuza na kusema hivi, yani muone kwamba mimi ni mwongo. Lakini haya nayoyaongea yanatoka kwake mzaliwa wa pili ambaye yuko nasi na ambaye ni mwalimu wangu wa kiroho. Ndio maana nasema kila wakati, na wakumbusheni ndugu zangu, yeyote yule ambaye anaongea lugha ya Kiingereza, ya Kifaransa, anaweza kujipatia kitabu hiki ambacho bado hakijakuwa kwenye lugha zingine tofauti, bali anaweza katafuta kwenye internet, ambapo unaweza ukaandika leseditionzululasan.com, utakuta na unaweza ukaagiza leseditionzululasan.com. Maana kuna wengi ambao wananiuliza kwamba ni namna gani tuwezavyo sasa kupata hicho kitabu, aidha hiyo Bible Kalata Mbale. Sasa kwa hii njia ndio mnaweza mkaipata leseditionzululasan.com. Mpendwa, naamini kwamba kabla sijaingia kwenye mada ya siku ya leo, tagusa tu hata dakika moja mbili kuhusiana na hali ambayo inaendelea katika ulimwengu huu. Maana ni historia ambayo kila mtu anaongelea, si ndio? Na ni historia ambayo kila mtu anatamani kujua ni kitu gani ambacho kitatokea hapo baadaye kuhusiana na ugonjwa ambao tunaojua ambao unasumbua ulimwengu kwa muda huu. Lakini niliwaambia na kuwapatia moyo ndugu zangu kwamba nyinyi mnaofuatilia mafundisho haya na ambao mnaamini kwamba haya maneno haya mafundisho yanatoka kwake Luba ambaye ni Mungu wetu wa kweli, msiwe na wasiwasi na muendelee kusikiliza, maana haya mafundisho ndiyo tiba, haya mafundisho ndiyo kinga ya magonjwa yote ambayo yawezayo kuwakuta katika ulimwengu huu. Kwa hiyo msiwe na woga na msitishwe zaidi sana kwa haya yale mnayosikiliza kwenye media, maana inaweza yakasababisha kwamba imani lenu likapoa. Na lengo zaidi sana la shetani ni kupenda kwanza kuwapatia watu uoga, muwe na uoga, maana ukipata uoga moja kwa moja atakuja na kumaliza sasa. Kwa hiyo hamtakiwi kupata uoga katika kipindi hiki, maana ndio kitu ambacho wanapenda zaidi. Na mkumbuke tena kwamba media ni chombo ambacho shetani ibilisi anatumia mno kwa ajili ya kupenda kutawanya yale anayopenda yeye atawanye, yale anayopenda yeye watu wapate kuyasikia. Kwa hiyo mfanye na moyo makini sana na mfanye angalisho zaidi sana kwa yale mnayoyasikia, yale mnayoyaona kila wakati. Maana wao wanaonyesha kile ambacho wanachopenda kuonyesha kwa watu, ndicho wanachoonyesha. Lakini kile ambacho nyinyi mnapenda kuona hamwezi mkakiona. Kwa hiyo fanyeni angalisho ndugu zangu, na msife moyo na msikate tamaa, na tuendelee kwenye safari hii. Na kuna jambo ambalo naweza kuongezea ni kwamba mnasikia habari, si ndio? Mnapoangalia huku tuliko, huko Italia, Hispania, Ufaransa, hapa Uholanzi na sehemu zingine zote ambazo mnajua mnafuatilia zaidi sana, mnaona namna gani watu wanavyofariki, namna wazungu wanavyofariki. Lakini nyote mmeshasikia kwamba tayari wameshaanza kutayarisha chanjo, na hizo chanjo zimesha kuwepo kwa ajili ya kwenda kuwapatia Waafrika kwamba iwakinge dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo fanyeni angalisho na tumieni kwanza akili.
Wao wenyewe kwanza hawajadhibiti ugonjwa huku kwao. Nchi zao bado hazijapata chanjo. Na nafikiri wengine wanasema kwamba labda huku chanjo inaweza ikapatikana kwenye mwezi wa 5, ndivyo wanavyofikiri. Sasa inakuwaje tayari muda huu kupatikane chanjo ambayo itaenda kupewa watu wa Afrika, bara la Afrika, kwamba liwakinge na ugonjwa wa corona, wakati wao tunajua kwamba katika hospitali zao kumejaa watu kweli, tena kweli, na wanaofariki ni wengi mno. Hesabu ambayo mnajua Italia hadi muda huu ni zaidi ya 8,000. Watu ni wengi ambao wamefariki. Sasa kwa nini huu upendo ambao wanaopenda kuonyesha wa kupenda kuleta dawa wapeleke barani Afrika, watoto wachanjwe, aza watu wote wachanjwe, ili kusema kwamba wanapenda wazuie huo ugonjwa usipate watu weusi? Kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia kwamba fanyeni angalisho, maana mnapochunguza vizuri huu ugonjwa hauwashiki watu weusi, lakini wengine wanasema kwamba unashika watu weusi. Nyote muangalie vizuri, fanyeni angalisho. Hii ni tahadhari ambayo nawapatia ndugu zangu. Labda mnaweza mkasema kwamba ni imani unaongea ongea kwa mambo, twende kwenye mada, maana kuna wengine ambao wanachoshwa sana na mambo ambayo naongea kila wakati kwamba oh, mimi nakawia. Sina haja ya kwenda haraka ya nini? Yule ambaye amenipatia muda huu wa kuongea ni yeye ndiye anayependa mimi niongee nanyi ndugu zangu, kama vile ushauri na kuwaambia kwamba fungueni macho. Haya mambo haya ya chanjo niliwahi kuyaongea kabla. Haya mambo ya chanjo, gisi wanavyofanya kuhusiana na chanjo niliwaambia, lakini kuna baadhi ambao waliendelea kuandika na kusema kwamba nenda sasa tutafanya namna gani? Chanjo sasa ni mbaya kwa nini? Huu ndio ukweli na hakuna ukweli mwingine ambao utashinda huu. Kwa hiyo kila kitu wekeni katika uwezo aidha uwepo wake Luba atatusaidia. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja ndugu zangu kwenye mada ya siku ya leo ambayo unaiona inasema kwa nini Wakristo wengi ni masikini kuliko wapagani. Nimetumia neno hili kwa nini Wakristo wengi ni masikini kuliko wapagani. Ninaposema wapagani, ndugu zangu, mpate kwanza kuelewa kwamba mtu mweusi si mpagani. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mtu mweusi si mpagani. Hata kama anatenda dhambi, anafanya mambo mengine, lakini huwezi kumuita kwamba mtu mweusi ni mpagani, kwa sababu kuna tofauti. Kweli mweusi anaweza kuwa mtenda dhambi, anatenda dhambi ni kweli, lakini neno mpagani si neno la mtu mweusi. Neno mpagani ni neno ambalo ni taifa lingine ambalo ni tofauti na mtu mweusi. Donc, mu Kifaransa wanasema le païen et les athées. Les païens ce sont, yani ni watu wanaoabudu miungu ya kutosha. Na les athées, athée ni mtu ambaye yeye hana, kwa mujibu, hana chochote kile ambacho anaamini. Hivyo ndivyo anayosema. Kwa hiyo napenda kutoa utofauti kidogo, ni kwamba ninaposema wapagani hapa napenda kuongea zaidi kuhusiana na wale wasiomjua Mungu tuseme. Maana unaposema kwamba Wakristo wengi ni masikini, tayari Wakristo wanajijua ni wale wanaoenda kanisani, si ndio? Wale ambao wanaojiamini, wanaofikiri kwamba wanatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, ambao wanafuata nyayo za Kristo, ndio wanaoitwa Wakristo. Na ni hao ndio naosema kwamba walio wengi ni masikini kuliko wale ambao ni wapagani kwa mujibu wao, yani wale wasioenda kanisani. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Sawa. Sasa sote tunajua na tunaona hali ya dunia gisi ilivyo. Kwenye kipindi hiki ndugu zangu, nitaenda polepole, nitaongea polepole sana, sitaenda haraka, maana ni kipindi ambacho ni kigumu, labda kwa walio wengi inaweza kuwa kigumu, lakini kutokana na mwongozo wake Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu, tutaenda polepole ili mupate kuelewa, maana siwezi nikaenda haraka. Nikienda haraka zaidi sana hamtaelewa. Ndio maana nitatuliza kabisa, nitaenda polepole ili mfuate vizuri, maana ni muhimu. Ni mambo ya umasikini, ni mambo ya utajiri. Kila mtu lazima ajue ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yake kwa siku ya leo, kwa mujibu wa Luba. Nimeanza kusema kwamba sote tunajua na tunafahamu kwamba hali ya dunia inapoendelea, yani inapoelekea si kuzuri. Umasikini unatanda Kila kona. Na tunapoongea kuhusiana na bara letu ambayo ni Munyele, ambayo ni Afrika, yani njoo sasa taarifa ya habari kila kona. Sasa na wengine wataniuliza, je, Imani, ikiwa wewe unakuja kila wakati na kutufunza na kusema kwamba sisi ni taifa teule lake Luba, kwamba sisi ndio taifa ambalo tumechaguliwa, sisi ndio tumeumbwa naye Luba, sasa imekuwaje tuwe na umasikini wa kupindukia ukilinganisha na mataifa mengine yote ambayo ni tofauti na sisi weusi? Inakuwaje sasa? Je, ikiwa sisi ni watu ambao ni Waluba, je, huu uwezo Luba hana wa kutoa umasikini kwetu na kila kitu kinakuwa vizuri kwetu sisi? Kwa nini atuangalie, atuache katika kipindi hiki ambacho ni kigumu, muda wa kutosha zaidi sana sisi ni masikini? Yani tunaona yani sisi ndio njaa, magonjwa, kila kitu ni sisi. Sasa inakuwa namna gani tuongee kwamba sisi ni taifa lake Luba na wakati sisi tunahangaika na hatuoni chochote na hatuoni msaada wowote ambao upo kwa upande wa Luba, kwa mujibu wa watu wanaweza kaniuliza hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuongelea na tutaenda kuona kwa nini ni umasikini. Tutaenda kuangalia ni nini chanzo cha umasikini. Umasikini umeanza namna gani? Na ni nini kinachosababisha umasikini uwepo? Na kwa nini watu ni masikini muda huu? Na kwa nini watu walikuwa masikini na wataendelea kuwa masikini hadi mwisho wa ukweli huu ambao tuko nao, yani hadi mwisho wa ulimwengu huu. Kwa hiyo kabla sijaingia moja kwa moja, na mimi pia naweza nikauliza, naweza nikajiuliza, naweza nikawauliza ni kwa nini wakati Kudumanemula ambaye ni Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu, kwa nini kipindi chake hakukomesha, hakutoa umasikini katika dunia hii wakati alipokuwa hapa chini ya jua? Kwa nini? Kwa hiyo tutaenda kuwapatia kwenye mafundisho haya chanzo kamili cha umasikini umeanza namna gani, na kwa nini watu wako masikini, na kwa nini masikini wapo katika kipindi hiki. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Luba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33 akisema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa msikilizaji, mambo usiyoyajua kwenye kipindi hiki ni kuhusiana na kwa nini walio wengi ambao wanaojiita ni Wakristo ni masikini mno, na wale ambao tunajua kwamba hawana kabisa lolote kuhusiana na Mungu aidha na Luba, wao ndio matajiri zaidi sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi? Kwa hiyo haya mambo msiyoyajua mtaenda kuyajua kwa siku ya leo. Na ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 15 mstari wa 11 ambayo inasema hivi: maana masikini hawatakosekana nchini, hivyo nawaamuru muwe wakarimu kwa ndugu zenu wahitaji na maskini nchini mwenu. Wapendwa, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa maandiko katika Kumbukumbu la Torati 15, Musa ambaye alipewa sheria na malaika wake Luba, na kati ya sheria hizo alizopewa Musa ambayo ni amri pia, kulikuwemo na ufunuo aliofunuliwa Musa ambaye ni Busi. Musa anaitwa Busi, kwamba kutakuwepo na masikini kati yenu, kutakuwepo na maskini katika taifa lako ambalo ni taifa la Israeli, ambalo ni taifa linalompenda, linalotembea katika woga wa Luba. Kutakuwa na masikini. Kwa hiyo ufunuo ni kwamba kama jinsi tunavyosema hapa, ni Musa aliyepewa hizo amri, aliyepewa sheria na malaika, kwamba katika taifa ambalo linatembea vizuri sambamba naye Luba, aiza neno la Luba, Musa ameambiwa kwamba kutakuwepo masikini katika taifa hilo. Sasa tunaweza tukajiuliza, kwa nini taifa ambalo linatembea katika woga wa Luba kuwepo masikini? Kwa nini? Maana kwa mafikira zetu sisi vile wanadamu tunafikiri labda mtu ambaye anatembea na Luba lazima awe tajiri. Kwa nini awe tena masikini? Lakini hapa maandiko yanathibitisha na kusema kwamba kutakuwepo tu masikini kati yenu. Lakini kitu kingine ambacho kimeongezewa zaidi katika andiko hili ni kwamba ili kwamba kusiwepo na ugomvi, ili kwamba kuwepo amani, ili kwamba kusikuwepo pepo ile ya wivu, ili kwamba kusikuwepo pepo ya utajiri wa ulimwengu aidha wa kimwili, inatakiwa wale ambao ni matajiri wawasaidie na wawe wakarimu kwa ndugu zao ambao ni masikini, ambao hawana chochote, ili kwamba wazibe pengo lile la ndugu zao ambao ni masikini, ambao kutokana na umasikini wao wanaweza wakawa na wivu na hivyo wakapoteza kupoteza neno, aweza kupoteza njia ambayo ni ya kweli ya kumfuata kumrazi Luba ambaye ni Mungu wa kweli. Hiyo ndio sheria, hiyo ndio amri ambayo Musa aliyopewa na malaika wakati alipokuwa mlimani. Nafikiri tuko sambamba na tunaelewa vizuri. Sasa, kwa nini matajiri ambao watakuwepo katika taifa lake Luba wanatakiwa pia kuwasaidia wale ambao wako katika mahitaji? Nimeyataja kwa nini? Kwa sababu ya kupunguza na kutokuwepo ile pepo ya wivu, wewe kwa nini huyu ndio ana hivi, mimi sina, nitakula nini, mambo mengine. Na zaidi sana wale ambao wamepata, ambao ni matajiri, nao pia si walibarikiwa, walipata baraka, naye Luba ndiye aliyewabariki ili wafanye nini? Ili wawe matajiri. Kwa hiyo nao pia wanastahili na wanatakiwa kuwasaidia ndugu zao ambao wako katika shida. Sasa swali ambalo tunaweza tukajiuliza tena, kwa nini Luba afanye hivyo? Kama gisi tunaweza tukafikiri kama vile wanadamu labda ni Luba anayefanya hivyo. Kwa nini hiyo amri? Kwa nini baadhi wawe matajiri, wengine wawe masikini? Kwa nini Luba asifanye tu wote wawe tu matajiri? Si yeye ni muweza wa yote? Kwa nini asifanye hivyo tu na kila mtu awe na pesa, awe na kila kitu? Kwa nini? Je, ni upendeleo? Je, Luba amependelea? Aidha ni upendeleo? Neno limependelea baadhi ya watu hawa wawe matajiri na wengine wawe masikini? Je, Luba anakubali umasikini huo? Haya yote tutaenda kuyaongelea kwenye kipindi hiki. Sasa kwa nini masikini na matajiri? Kwa nini? Sasa kwa nini wale wasiotembea katika woga wa Luba wa Mungu ni matajiri wa kupindukia mno ukilinganisha na wale wanaofikiri kutembea katika amri zake Mwenyezi Mungu? Kwa nini wao ni masikini zaidi? Lengo ya haya yote ni kitu gani? Ni nini? Na umuhimu wa haya yote ni nini zaidi? Jibu ni hapa hapa. Wapendwa, hamstahili kusahau kwamba katika kitabu cha Mathayo sura yake 26 mstari wa 11 maandiko yanasema hivi, na huyu ni Kudumanemula ambaye ni Kristo. Anasema, maskini mnao daima pamoja nanyi, lakini mimi sitakuwepo pamoja nanyi daima. Wapendwa, Kudumanemula ambaye ni Kristo hapa anasema kwamba masikini watakuwepo daima. Na yeye pia anathibitisha kwamba masikini watakuwepo daima, lakini yeye hamtakuwa naye daima. Anapoongelea kuhusiana na masikini, tunajua masikini ni akina nani? Wale ambao wana mahitaji, hawana chochote, hawana pesa, nini, yani ni hivyo. Sasa wakati anaposema kwamba lakini yeye hamtakuwa naye daima, anamaanisha nini? Yaani anapenda kumaanisha kwamba yeye kama vile neno hamtakuwa naye kila wakati. Yaani neno, kwa sababu yeye na neno walifanya kitu kimoja. Yaani anaposema lakini mimi hamtakuwa nami daima, na ni kweli unapoangalia hali ya ulimwengu, ukweli ni mchache, aidha ni mdogo, naweza nikasema, unaojulikana kwa watu. Watu wamefundishwa mafundisho ya uongo, ukweli hawaujui. Lakini ukweli upo. Lakini sio kila mtu aliye na uwezo wa kuwa katika ukweli. Sio kila mtu aliye na uwezo wa kujua huu ukweli. Hichi ndio kitu ambacho ni tofauti mno. Na ndio maana Kudumane Mula ambaye ni Kristo alisema masikini mnao daima nanyi, lakini mimi hamtakuwa nami daima. Maana najua kutakuwa kipindi ambacho ukweli mtatafuta, utaenda, utapotea tuseme kwa njia moja za nyingine, lakini utakuwepo tu, lakini kwa baadhi katika ulimwengu huu utapotea. Na ndivyo ilivyokuwa kweli kweli, ukweli ulikuwa umepotea mno na upo, lakini sote hatukuwa tunajua kama ukweli ambao tunaongea kwa siku ya leo ulikuwepo. Kwa hiyo ndio muda tena huu ambao umekuja sasa, ili ile kweli ambayo Kudumane Mula alikuwa akiongelea tupate kujua na tupate kutembelea kama gisi inavyotakiwa. Kwa hiyo tayari nyote mnaona hali ya dunia, mnaona dini zenu zilipo katika ulimwengu huu zinavyoendelea kufundisha uongo mtupu ambao nyote mnajua. Sio jambo ambalo mimi naweza nikawafundisha za kuambia. Nyote mnaona ukweli na uongo ambao upo. Nikupenda kudhibitisha yote kwamba aliyoyasema Kudumane Mula ambaye ni Kristo, kwamba maskini mtakuwa nao na maskini wapo kweli kweli, lakini mimi hamtakuwa nami daima. Maana si kila wakati ambapo hii kweli mtakuwa nayo kila wakati. Itafika kipindi ambacho itapotea kwa walio wengi, bali ukweli upo, hauna mipaka na hakuna mtu awezaye kuufunga, bali upo, lakini sio kila mtu aliye na uwezo wa kujua huu ukweli. Na kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba katika nchi zote hapa ulimwenguni kuna wamasikini, watu masikini wapo kila kona ya dunia. Kila nchi iliyo chini ya mbingu kuna masikini wapo. Ingawa tulio huku Ulaya, aidha sehemu zingine Marekani, watu wanapoona zaidi kwetu nyumbani wanaonyeshwa zaidi miji mikuu, namna gani watu wanavyotembea, yani mambo yote yako super, mambo yote yako vizuri kabisa, napendeza. Hiyo ndio hali ambayo wanapenda nyinyi muone. Lakini wakiingia kwenye, kuna miti, kuna vijiji kweli kweli ambavyo ukiambiwa, ukionyeshwa, huwezi ukakubali kwamba ni Ulaya. Kuna watu ambao wanateseka na afadhali tena hata Afrika kwa baadhi. Maana mateso yaliyo huku, ikiwa huku ukikosa, yani unakosa kweli kweli. Lakini kwetu unaweza ukakosa, ukaomba jirani, naweza nikaenda shambani kwako, nikatoa hata miogo miwili mitatu, wendo unaweza ukakubalika. Aidha wendo ukatoa hata sombe, aidha mchicha. Haya yote unaweza ukafanya, lakini huku ukikosa, ndugu yangu, unakosa. Kwa hiyo masikini nao pia huku wapo, walio wengi wapo, yani msidanganywe. Yani masikini wapo dunia nzima. Kila nchi ina masikini. Lakini umasikini wa bara la Afrika ndio unaoonyeshwa zaidi sana kwenye TV. Watoto wako vifua wazi, wamekonda sana, awali na vingine. Hiyo ndio historia ambayo inaonyeshwa zaidi sana kwenye media. Lakini masikini wapo katika kila nchi. Lakini kweli haipo kila sehemu. Ingawa kweli ipo, lakini haipo kila sehemu. Haya yote yanaendelea kudhibitisha yale ambayo Kudumane Mula ambaye ni Kristo aliyoyasema.
Lakini mtajiuliza, je, wakati Kudumane Mula ambaye ni Kristo alipokuja naye pia katika Mathayo 26 anasema kwamba masikini mtakuwa nao daima. Je, anakuja kudhibitisha? Anakuja na yeye kukazia kabisa, kuweka msumeno ili kuonyesha kwamba na yeye yuko kabisa, ya anapenda na mimi kabisa masikini wawepo. Aisa namna gani? Hapana, sio kwa namna hii. Yeye amekuja na kudhibitisha yale ambayo Musa aliyokuwa tayari ameshaongea. Kwa hiyo hawezi kwenda tofauti na yale ambayo yameandikwa. Ndio maana amekuja kudhibitisha yale tu ambayo Musa alikuwa tayari ameshayaongea, na ndio yale ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo yeye hawezi akasema tofauti, kwa sababu ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo ndio maana tutaenda kueleza kwa nini kuna masikini na kuna matajiri. Tutaenda kueleza kumrazi. Kwa hiyo muwe kabisa makini, tunaenda polepole ili mupate kuelewa zaidi sana. Kwa nini umasikini ulikuwepo? Kwa nini umasikini upo? Na kwa nini umasikini utakuwepo tu hadi mwisho wa dunia hii? Twende sasa kwenye asili kwanza na chanzo za mwanzo wa umasikini, namna ulivyoanza. Lazima tuanze kila kitu. Mpendwa, kila jambo unaloliona lina mwanzo wake. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda moja kwa moja kwanza kwenye china na asili ya umasikini. Kitu ambacho nitaenda kuambia ni kwamba kupitia nguvu zake Mundimu Sangi, asili ya umasikini, mpendwa msikilizaji, wewe unayenisikiliza vizuri, umasikini umeanza katika ulimwengu wa kiroho. Najua wenda yatakushtua, aidha utasema imani ni nini? Ni kweli. Umasikini umeanza katika ulimwengu wa kiroho. Lakini hapa sijasema kwamba ulimwengu wa kiroho kwamba ni masikini. Narudilia. Sijasema kwamba ulimwengu wa kiroho ni masikini. Nasema chanzo cha umasikini, chanzo chake ni kiroho. Yaani umasikini umeanza kiroho. Namna gani? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa sasa kuelewa ni namna gani. Kumbukeni mafundisho ambayo nimeshawahi kuyatoa kuhusiana na kuanguka kwa shetani. Unaposoma maandiko na kuja kuona kwamba shetani ambaye ni Ibilisi Mundima Bobe, yani roho mbaya, alikuwa amevishwa mawe yote ya samani. Na wakati anapovishwa mawe yote ya samani, maana yake huu ni utajiri. Tuko kwenye kiroho. Na wakati alipoanguka, yale mawe yote ya samani aliyokuwa nayo, mpendwa msikilizaji, yalivuliwa, yalitolewa. Hapo umasikini ukaanza kwa shetani kiroho. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ndio elimu na asili ya umasikini kwanza. Hilo ndio jambo mnalotakiwa kwanza kulielewa. Alifukuzwa kwenye mawe ya samani, yote aliyokuwa amevikwa yalitolewa, akawa masikini. Huo ndio mwanzo wa umasikini. Tofauti na wale malaika ambao walibaki, wao ambao wako tenda zambi, walibaki pale imara, wao walibaki wako matajiri. Kwa hiyo masikini wa kwanza kiroho, mpendwa, ni shetani. Na haya nayo yaongea, mpendwa msikilizaji, yako tofauti zaidi sana na yale ambayo ye shetani aliyoyaongea wakati alipokuwa akimjaribu Kristo, akisema kwamba ukiniabudu nitakupa falme zote za dunia hii, maana nimezipewa na mimi pia. Kwa hiyo nitampatia yule ambaye anayependa. Hiyo ni tofauti zaidi. Maana hapa anaposema kwamba nitakupatia falme zote hizi ambazo kama vile nilivyopewa, ina maana ikiwa alipewa hapo kabla ya kupewa hakukuwa nazo, aidha hakukuwa na hizo falme ya. Kwa hiyo alikuwa masikini, akapewa. Na alipewa na nani? Sote tunajua namna gani alivyopewa. Alipewa na mtu. Ni wakati mtu Aza mtu alipoanguka. Na tena kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kweli kweli alipewa, lakini baadaye tena alinyang'anywa. Ya, hiyo hamwezi mkajua, lakini alinyang'anywa tena. Alinyang'anywa. Hivyo alinyang'anywa. Kwa hiyo ni shetani aliyekuwa wa kwanza kuwa masikini katika kiroho. Na baadaye wale wengine malaika wengine ambao walishuka naye pamoja nao pia wakawa masikini, kwa sababu yale yote waliokuwa nayo yalitoka, na ule ndio ulikuwa utajiri, wakajikuta wako ni masikini. Hapo tu kwenye maisha ya kiroho. Wakati moto alipoumbwa, wakati moto alipoumbwa, wakati mto alipoumbwa, wakati wanyama walipoumbwa, walikuwa matajiri. Moto na moto walikuwa matajiri pamoja na nyama, walikuwa matajiri wa kupindukia. Na hii Ibilisi ambaye ni shetani aliona, haikumpendeza hata kidogo. Akasema la, kwenye mafundisho haya ndio nasema, akasema la, lazima watu wanatakiwa kuwa masikini. Kwa hiyo alikuja ili kufanya hivyo, ili wapate kuwa masikini, yani moto na moto wawe masikini kama yeye. Nasema kwa mujibu wa mafundisho haya ambayo tuko tunaongea kwa siku ya leo. Watu wasichanganye mambo. Sasa utajiri ambao moto na moto na manyama za wanyama wote waliokuwa nao hawezi ukalinganisha na utajiri wowote ule ambao mnaojua, sijui watu ambao wana miliati za vingine, sijui matajiri waja. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kaingia kwenye utajiri ambao moto na moto na wanyama waliokuwa nao. Haiwezekani. Maana moto alipewa dunia yote na mali zote, yani kila kitu ambacho kilikuwemo na kilichokuwa ndani ya udongo ni mali yake. Sasa huyo utajiri, wewe unaweza kuwa tajiri kama vile moto. Moto alikuwa tajiri. Na shetani naye aliona wivu zaidi sana wa huu utajiri aliokuwa nao. Na wakati moto kupitia mke wake moto walipotenda dhambi, kweli walifukuzwa kutoka kabisa bustanini, wakaenda nje. Historia yote mnajua, siwezi nikawaelezea. Na kweli hapo moja kwa moja nao pia ndipo umasikini ulipoanza wa moto na moto. Umasikini ulianza moja kwa moja. Lakini umasikini ambao waliokuwa nao hauwezi ukalinganishwa na umasikini ambao tuko nao kipindi hiki. Maana wao baada ya kuanguka waliendelea tena kuamini na kuwa katika uhusiano na Yeluba. Yaani walimtegemea tena Luba baada hata ya kuanguka. Kwa hiyo ingawa walitakiwa kutumika, ingawa walitakiwa kabisa kula kwa taabu kama gisi maandiko yalivyosema, lakini walikuwa wanakula, walikuwa wanafurahia kile walichokuwa wakikifanya. Kwa hiyo umasikini ambao walianza kupata wao sio kama huu tulio nao kwa wakati huu. Lakini kama gisi watoto wao pia walipoanza kuzaliwa wakina Mundiwe ambaye ni Abel na Pongise ambaye ni Kaini, walipozaliwa pia, na baada ya anguko la Pongise ambaye ni Kaini, wakati alipoanguka, kuanguka kwake ni kumua ndugu yake kama gisi maandiko katika maandiko ya Biblia ambazo mko nazo inavyosema. Naye pia tena alianguka tena, umasikini tena ukaendelea kushuka. Yaani kama gisi watu walivyokuwa wakiendelea kukua na kuendelea kuasi Luba kidogo kidogo, na ndivyo masikini ulivyokuwa unaendelea kupata nafasi kubwa katika maisha ya wale watu ambao wanamwamini Luba. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Na hata kama tunaweza tukasema kwamba Mundiwe, aidha tuseme Pongisi, aidha Kaini, kwamba walikuwa nani masikini, mfano aidha utajiri ulikuwa umesha, lakini sio utajiri ambao, sio umasikini ambao tuko nao kama jinsi nilivyosema. Maana wakina Kaini alijenga mji. Hapana nyumba, alijenga mji ambao umejaa, una umeme, kila kitu. Na ili kujenga Mji lazima uwe na pesa. Ingawa kweli tutasema ya pesa atanunua kitu gani, lakini udongo ulikuwa unampatia kila kitu. Ndio udongo ndio utajiri. Kwa hiyo kujenga mji ambao aliujenga, ambao aliupatia jina la mtoto wake nani, Enoch, alikuwa afadhali. Hakukuwa kama sisi wakati huu, hakukuwa kama sisi kipindi hiki ambacho tuko. Hapana, ilikuwa ni tofauti zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Kaini alikuwa mkulima, Abeli alikuwa mfugaji, na wote walikuwa wakifurahia kazi waliokuwa wakizifanya. Unaona? Kwa hiyo kadiri watu walivyokuwa wakienda wanapoteza kidogo ule uungu, ndivyo masikini nao pia ulivyokuwa ukienda unachukua nafasi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa nini sasa wale ambao hawatembei katika mapenzi ya Luba ni matajiri wa kupindukia ukilinganisha na wale wanaofikiri kuwa katika kweli yake Mwenyezi Mungu? Kwa nini wao ndio masikini zaidi sana? Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kujua ni hiki. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Kwa nini walio wengi ambao wanasema kwamba wao ni watu ambao wanatembea katika uoga wa Mwenyezi Mungu kama jinsi wanavyosema, wao ndio masikini kabisa zaidi sana kulinganisha na wale ambao hawamjui kabisa Mwenyezi Mungu kumjibu? Kwa nini? Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kukijua ni kwamba umasikini aiza taabu, aiza utajiri kwa wakati huu, sikilizeni vizuri, nasema utajiri, umasikini aiza shida kwa wakati huu unaweza ukafuatana, kitu cha kwanza, na mazingira ulimozaliwa, yanaweza yakafuatana na mahali ulipozaliwa, yanaweza yakafuatana na familia ulimozaliwa, inaweza yakafuatana na nchi ulimozaliwa, yanaweza yakafuatana pia na mababu zako, namna gani walivyofanya hapo zamani, ushirikiano waliokuwa nao mababu zako dhidi ya watu wengine. Hayo ni baadhi ya mambo yanaweza yakasababisha kwa nini watu katika kipindi hiki ni masikini. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Nitarudilia tena. Utajiri aidha umasikini, shida tulizo nazo katika kipindi zaidi sana umasikini aidha utajiri kwa muda huu, munielewe vizuri, nasema kwa muda huu ambao tupo, unaweza ukatokana na mazingira ulimozaliwa. Ulizaliwa katika mazingira yapi? Mahali ulipozaliwa, sehemu gani ulipozaliwa, yanaweza yakasababisha wewe uwe tajiri aidha masikini. Familia ulimozaliwa, nchi ulimozaliwa, mababu zako namna walivyofanya hapo awali na ushirikiano wao waliokuwa nao na watu wengine. Hayo mambo yanaweza kuwa chanzo ya utajiri, aidha ya utajiri, aidha ya utajiri wako, aidha umaskini wako. Yanaweza yakawa. Ndio maana utaona baadhi ya familia ni matajiri kizazi hadi kizazi. Yeah. Yaani inajulikana hii ni familia ya watu ambao ni matajiri tu. Kizazi kinaenda, kizazi kinarudi, ni matajiri tu. Lakini wengine utakuta walikuwa ni masikini, lakini baadaye kidogo tu wanakuwa matajiri. Ni nini jambo hilo? Ni nini kinatokea ili tu mtu ambaye alikuwa tu ni masikini boom, ameshakuwa tajiri? Ni kitu gani? Tutaenda kuyaongelea hayo yote. Sasa kwa nini wale wanaopenda kuwa matajiri hawafaulu na hawafikii, wakati wengine ambao hawakutumika sana, ambao hawakusoma, hawana madiploma za ajabu ajabu, kidogo tu wanakuwa matajiri?
Inakuwa namna gani? Mbona haieleweki? Kama jinsi nilivyokuambia, hayo yote yanatokana na mahali ulipozaliwa, familia ulimozaliwa, nchi ulimozaliwa, mababu zako namna walivyofanya hapo zamani, ushirikiano wako na watu wako, aza mababu zako na watu, ushirikiano wako wewe muda huu na watu, na hali ya akili yako wewe pamoja na uwezo wako wa kufikiri. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Haya yote yanaweza yakasababisha wewe uwe masikini aidha uwe tajiri kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kuna mambo mengi wapendwa wasikilizaji yanayohusiana sana na umasikini na utajiri. Yako tu ya kutosha zaidi sana. Kwa hiyo shetani ndiye asili ya umasikini, na baadaye anguko la moto na moto likaendeleza tena umasikini, ukashuka kwa watoto wao, ukashuka, ukashuka, ukashuka hadi kipindi hiki umasikini ni wa kunuka, yani umeshatisha. Na kuna watu wengine kama jinsi nilivyosema kwamba alikuwa labda ni masikini, lakini baada kidogo tu amekuwa tajiri. Nitatoa tu mfano. Mfano alikuwa ni masikini, lakini labda ameunda kitu fulani ambacho watu wengi katika kipindi hicho walikuwa nacho hamu sana kuwa na hicho kitu. Kwa mfano, naye pia amepata mawazo, ameunda hicho kitu ambacho kipindi hicho watu walikuwa na hamu ya kupata kitu kama hicho. Tayari moja kwa moja kutokana na hicho kitu ambacho amekiunda, amekuwa milionea, amekuwa tajiri. Kwa hiyo inatofautiana, yani ni hali, ni wakati gani, ni kipindi gani, ni nchi gani, ni mahali gani, ni mazingira yapi ambayo umezaliwa, ni mazingira yapi ambayo unaishi. Haya yote yanaweza kusababisha wewe uwe tajiri aidha uwe masikini. Nafikiri tunaenda tunaelewa polepole vizuri. Na kuna watu wengine ambao sio matajiri, aidha hawakuwa matajiri, lakini ni watu ambao wanajulikana katika Kifaransa wanaitwa les génies, génie, génie, génie. Ni watu ambao wana akili sana, wana fikra kabisa, sijui niseme namna gani, ambao wanaitwa majeni. Yaani wana akili ambayo iko ya kipekee, tunaweza tukasema. Hao watu mnaosikia wanaitwa wa genie, les génies, sijui mkiswahili wanaitwa namna gani. Mnatakiwa kwanza kuelewa hiyo neno genie. Genie kwanza ni nini? Genie ni demon, ni pepo. Yaani ni pepo inayohamasisha mtu au watu ili awe tajiri sana kuliko watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaniuliza, kwa nini demon ambaye ni pepo ya kishetani iruhusu mtu aiza watu aiza kikundi aiza nchi fulani iwe tajiri kuliko nchi zingine, huyu awe tajiri kuliko mtu mwingine? Je, demon aiza pepo zina upendo zaidi sana ili kumpatia mtu utajiri? Kwa nini? Kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba lengo zaidi sana ya mambo ya kishetani, ulimwengu wa giza, pepo, demon, kupatia mtu utajiri ni kwa sababu ya kuleta chuki kati ya mtu na mtu. Yaani wewe ukiwa yani akikupatia lazima utasimama. Yaani utaona wengine hapo nani unadharau. Yaani wengine wanaanza kuona ni wivu, chuki inaingia moja kwa moja. Kwa hiyo hayo mambo mnatakiwa kwanza pia kuyaelewa. Kwa yote niliyokuwa nimeongea kuanzia mwanzo ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie kwenye shina la mafundisho. Kwa hiyo mpendwa, nisikilize vizuri. Uendelee kusikiliza vizuri, maana tunaingia kwenye level nyingine ya ufunuo kuhusiana na utajiri aidha umasikini ambao unasumbua watu katika ulimwengu huu. Mnatakiwa kuelewa na kujua kwamba ndugu zangu, katika maisha tunayoyaishi kuna milango. Yes. Kuna milango, kuna milango, muelewe kwanza, kuna milango. Na kila kitu unachokifanya ndugu yangu, nyuma yake kuna pepo, aidha kuna roho tuseme. Chochote kile unachofanya, sijui unaandika, sijui unasoma, sijui unakula, sijui na Kila jambo unalolifanya ndugu yangu, ujue kwamba nyuma ya hicho kitu ambacho unakifanya kuna roho, iwe nzuri au mbaya, lakini ujue kwamba lazima kutakuwepo roho. Haya mambo nayoyafanya hapa ndugu yangu, mafundisho nayoyatoa hapa, nyuma ya haya yote nayoyafanya kuna roho. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya ndugu yangu, utambue na ujue kwamba kuna roho nyuma yake. Sasa pia vivyo hivyo kwa kila jambo unalolifanya katika ulimwengu huu, kama jinsi nilivyotaja hapa, ni milango pia. Yaani kuna milango pia kwa kila jambo unalolifanya kuna milango. Twende polepole. Kuna milango pia. Ndio maana kitabu cha Zaburi ya 88 78 mstari wa 23 23 inasema hivi: hata hivyo aliyeamuru mawingu ya juu akaifungua milango ya mbinguni. Alama. Hapa wanatuambia kwamba mbinguni kuna milango. Sasa milango ya mbinguni ni nini? Tuchukue kwanza mfano kwamba kuna utajiri, kuna umasikini, kuna muziki, kuna densi, kuna michezo. Hayo mambo yote ambayo nimetaja hapa, mpendwa wasikilizaji, ujue kwamba ni milango. Sikiliza vizuri. Utajiri, umasikini, densi, muziki, michezo, yote yale ambayo unaweza ukataja, tuchukue na mjue kwamba ni milango, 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 milango. Je, inaeleweka? Sasa tuchukue sasa mlango wa umasikini. Tunachukua umasikini. Mpendwa, unapochukua mlango wa umasikini na unapoingia ndani ya mlango huu wa umasikini, muwe pamoja na mimi, maana ni mambo ya kiroho. Tunachukua mlango wa umasikini. Unafungua mlango wa umasikini, unaingia ndani ya mlango wa umasikini. Unapoingia ndani ya mlango wa umasikini, tena katika huu mlango wa umasikini kuna milango mingine mbalimbali ya umasikini. Tutaleta na mfano. Unaingia kwenye mlango wa umasikini, na unapoingia umeshaingia ndani ya mlango wa umasikini. Nichukue kwanza mfano. Unaingia kwenye choo, kwa mfano choo za wanaume huku kwenye airport zaidi, tuchukue kwa mfano. Unaingia kwenye mlango wa choo za wanaume mfano. Na unapoingia ndani ya mlango wa choo, tena ndani utakuta kuna milango nyingine ya choo tena, sijui kama inaeleweka. Ndivyo narudi sasa kwenye mlango wa umasikini. Kwa hiyo kuna mlango wa umasikini, ukiingia ndani ya huu mlango wa umasikini, tena unapatia milango mingine ambayo haihesabiki ya umasikini. Namna gani? Kwa sababu kuna aina mbalimbali za umasikini. Unaweza kuona kwamba kuna mtu ambaye ni masikini, lakini ana nyumba ya bati ambayo analala. Kweli kwa watu wengine wanamuona kwamba kweli kweli ni masikini, lakini angalau hata kama ni masikini bado angali analala katika nyumba ya bati ambayo imejengwa kwa manjanja za bati. Na unaposhuka kwa mtu mwingine ambaye pia ni masikini, yeye ana uwezo wa kujenga nyumba ambayo imewekwa bati juu, lakini yeye amejenga nyumba yake ambayo ni ya nyasi. Kweli ni masikini, lakini pia analala katika nyumba ya nyasi, lakini ni masikini pia. Na kuna wengine ambao ni masikini, ambao wao hawana sehemu ya kulala, hawana nyumba, yani wanalala nje, ambao wengine wanaweza kusema kwa labda ni walala hoi, ambao hawana makao, hawana nyumba, lakini wana nguo na wana viatu, wanavaa viatu, lakini nao pia ni masikini. Wanajipigapiga huku, wanakula, wanakula, lakini kulala wanalala nje. Na kuna wengine ambao ni masikini, ambao labda ni ile aina sasa ya vichaa, ambao hawana hata manguo, hawana hata viatu. Huo ni aina nyingine ya umasikini. Kwa hiyo moja kwa moja nikupende kuonyesha kwamba Unaweza kuwa masikini, lakini inatofautiana ni mlango upi wa umasikini ambao umeingia. Je, inaeleweka? Ndio maana utakuta umasikini uko tofauti tofauti. Kuna masikini ambaye anaweza kuwa masikini lakini hata pesa za kupasa za kununua hata mafuta ya taa anakosa. Lakini kuna mwingine ambaye huo uwezo wa kununua mafuta ya taa kila wakati anao, lakini ni masikini. Na mwingine hana. Kuna wengine ambaye ni masikini lakini ana uwezo wa kula mara mbili kwa siku. Na kuna mwingine ambaye yani hata siku moja hiyo kula ni bahati tu kwa mujibu wao, ingawa bahati haikuagi, lakini kwa mujibu wao. Nafikiri wapendwa, tunaenda vizuri, tunaenda polepole ili mupate kuelewa ni nini umasikini na namna gani umasikini unavyojipanga. Na hayo yote ambayo nimetaja hapa, wapendwa wasikilizaji, ni milango ya umasikini tu. Yaani aina mbalimbali, ni milango mbalimbali ya umasikini tu. Sasa ikiwa mmenielewa ndugu zangu, basi tuingie vizuri. Nafikiri tuko salama, tuko vizuri. Mnaelewa vizuri wapendwa, naamini hivyo. Sasa namna gani mtu anavyoingia katika mlango wa umasikini? Namna gani mtu anaingia kwenye mlango wa umasikini? Unaingia namna gani kwenye mlango wa umasikini? Tutaingia wapendwa kwenye chanzo kamili, kwenye chanzo kinachosababisha mtu aweza watu kuingia kwenye mlango wa umasikini zaidi. Unatakiwa kuelewa na kujua kwamba kila nchi katika ulimwengu huu iko tofauti na nyingine. Hilo kwanza unatakiwa kuelewa. Inaweza kuwa tofauti na nyingine kutokana na sheria zake za ndani. Inaweza kuwa tofauti na nchi nyingine kutokana na uwezo wa kivita, wa jeshi kulingana na nchi nyingine. Kwa sababu nchi hiyo ambayo ina uwezo wa kijeshi tofauti na nchi nyingine, ni kwa sababu hiyo nchi imeingia kwenye mlango ambao huko tofauti na hiyo ingine nchi ambayo uwezo wake wa kijeshi ni mdogo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kunaweza kuwa mlango wa kijeshi ambao nchi fulani itaingia na nchi nyingine isiingie. Na ndio maana nchi itakuwa na uwezo zaidi sana wa kijeshi kuliko nchi nyingine, kwa sababu mlango ambao wameingia wengine hawakuuona, wameingia kwenye mlango mwingine, kwa sababu kuna aina mbalimbali ya milango. Nafikiri tunaelewana wapendwa. Sasa kuna nchi nyingine inaweza kuwa na teknolojia zaidi sana ambayo inapanda kuliko nchi nyingine. Inaweza kuwa na teknolojia ambayo iko juu zaidi kulinganisha na nchi nyingine. Ni kwa sababu hiyo nchi imeingia kwenye mlango wa teknolojia ambayo iko kubwa, ambayo iko juu zaidi kuliko nchi nyingine ambayo imeingia kwenye teknolojia ambayo iko ya wastani, ambayo imeingia kwenye teknolojia ambayo ni ndogo. Nafikiri hilo nalo linaeleweka. Kwa hiyo kila jambo ambalo tunalolifanya, kila jambo tunalolitenda katika ulimwengu huu ni milango. Ni milango. Sasa haijalishi unaingia kwenye mlango wa namna gani. Tunaenda pole pole, tunaenda vizuri. Tuchukue mfano wa nabii, aidha manabii. Nabii anapotabiri kwamba kwa mfano kutakuwepo taabu au kutakuwepo umasikini ambao utakumba dunia, aidha utakumba nchi fulani. Maana yake ni kwamba kuna mlango aidha milango ya umasikini ambayo itafunguka, aidha ambayo itafunguliwa na ambayo itakuja. Na hiyo milango inayofunguliwa yani ni pepo, ni demon ambazo hizo zinakuja kwa ajili ya umasikini. Kwa hiyo hiyo hali kwa mfano ya umasikini wa namna hiyo ikifika, na ndio maana nimewaambia kwamba kuna umasikini aidha taabu ambazo ziko tofauti tofauti. Kuna wengine kutokana hata na taabu za umasikini ambao kuna wanatamani kujinyonga. Kuna wengine ambao wanajiua wenyewe kwa sababu mlango ambao yeye ameenda kuingia umasikini, yaani ni huko wa hali ya juu kuliko hata mwingine ambaye ameingia kwenye mlango ambao ni umasikini, lakini ni umasikini ambao uko tofauti na ule ambao alikuwa nao. Nafikiri tuko pamoja ndugu zangu. Sasa katika kila mlango, kama jinsi nilivyosema ndugu yangu, katika kila mlango ambao ni vitu ambavyo tunavyovifanya, nyuma ya kila mlango kuna roho. Kwa sababu nimeanza na mafundisho kusema kwamba kila kitu unachokifanya katika ulimwengu huu, nyuma yake kuna roho. Na hivyo hiyo milango ambayo tunasema milango, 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 nyuma ya hiyo milango kuna roho, kuna pepo, yani nyuma yake kuko. Na ndio maana nimesema kwamba utakuta nabii anatabiri kwamba kutakuwa shida, kutakuwa masikini, kutakuwa tatizo, aidha shida ya kiuchumi. Maana yake ni mlango unaofunguliwa. Na baada ya huo mlango kufunguliwa ni pepo ambayo inatoka. Aidha ni roho mbaya ya umasikini ambayo inatoka. Sasa huyo nabii ambaye ametabiri kuhusiana na hilo, yeye pia sasa kuna mlango ambao wanamfungulia, yani anafunguliwa mlango mwingine. Yani anafunguliwa mlango mwingine kwa ajili yake binafsi, ili kwamba katika hilo janga la njaa aidha umasikini katika kipindi hicho usimpate. Yani anafunguliwa njia nyingine za mlango mwingine, yeye anaingia. Utakuta umasikini unapiga kabisa, lakini yeye kwake umasikini haupo. Njaa inapiga kabisa, lakini kwake njaa haipo, kwa sababu ameingizwa kwenye mlango mwingine. Yeah. Hayo ndio mambo ambayo yanatendeka katika kiroho, wapendwa wasikilizaji, kuhusiana na umasikini, njaa, kila kitu, mambo ambayo tunayaona katika ulimwengu huu. Tumesoma kitabu cha Zaburi 78:23 ambayo inasema, hata hivyo aliyaamuru mawingu ya juu, akaifungua milango ya mbingu. Ni namna gani milango ya mbinguni yanavyojifungua, aweza kufunguka? Inafunguka namna gani milango ya mbinguni?